We kaka, mbaya wa nafsi wewe, alafu mgumu wa maisha. Hivi yule uliokaa naye kule mtoni unamjua wewe? Au unajua anapotokea? Sasa kwa taarifa yako usilolijua, yule dada ni mfu ambaye amekufa miaka miwili iliyopita nyuma. Sasa wewe na umalaya wako umezunguka mtaa mzima, umeshindwa kujua na kutafuta mtu sahihi, umeenda kutafuta lile jini. Shauri yako litakalo kuja kukukuta. Sina hata huruma na wewe, kama ulivyokosa kunisaidia siku ile pale, ukaniacha na kunisema mtaa mzima, wakataka kujua kama mimi niligombea shida. Hivi we kaka, ukoje? Hauna roho ipi? Mbona nikikuangalia na roho yako ni vitu viwili tofauti? Eti ungenisaidia siku ile pale ungemongonyoka? Eti nakuuliza, so umenikalia kimya. Yaani hapo alipo unaona aibu, aibu, aibu. Uso umekushuka kama kidonge cha pilitoni. Ila nikupe tahadhari tu kakaangu. Pale ulipoenda sio sahihi. Na kama ndo siku ile ulikataa kunipa msaada kwa yule mtu yule, pale umenoa.
Umemaliza?
Na mimi nilikuwa napita tu hapa, hamna dadangu.
Sikiliza nikwambie Zai. Usipende kucheza na hisia zangu. Usipende kucheza na akili yangu. Nilijua tu kwamba hili litatokea. Ndio maana niko hapa sasa hivi. Acha kunifuatilia. Usithubutu. Usione kwa kuwa nimewaacha muendelee kuishi mnavyotaka katika hii dunia, mkarisi kama mimi ni mwenda wazimu vile. Kwa hiyo unahitaji kuharibu hadi sehemu inayonipa furaha, si ndio?
Hapana.
Unahitaji kuniharibia nafsi ya pili, si ndio? Unajua huyo mtu ana thamani gani kwangu? Au unapenda tu kucheza na kila kitu eh? Acha kucheza na mimi. Sikiliza nikwambie. Nitakupoteza vibaya.
Nakuelewa.
Usijaribu kucheza na hisia zangu.
Nakuomba dadangu Sofia, mimi sitarudia tena kufuatilia. Nitakuacha wewe na maisha yako. Naomba tu unisamee, uniachie roho yangu tu. Nakuomba dadangu. Ni mdomo tu umeniponza, lakini ukiniacha sasa hivi nafunga. Sisemi tena. Naomba tu uniache nipite.
Wewe, nani unamuita Sofia wewe?
Hapana. Wewe Sofia.
Nini?
Naomba tu nipite. Nisamee mimi, mdomo tu umeniponza. Naomba unisamee. Naomba. Sikufuatilii tena Sofia.
Dada vipi? Ufala nini? Atanitaje mimi Sofia? Mimi na maana na muonekano wa Kisofia mimi? Eh?
Mdogo wangu. Ya muda wote. Nguo tatu hizo ndo unafua muda wote hivyo kweli?
Jamani, sinafua tu mwenyewe.
Hata kama unafua mwenyewe, jitahidi basi uwe na ushapu, yani wa kufua haraka haraka kazi umalize. Mimi nimetoka huko kazini nimechoka. Kwani leo hatuli jamani?
Kwani dada, mimi sinafua hapa, najua lote hili na maana umeshindwa kupika humo ndani.
Kwa unajua nimetoka wapi? Yaani wewe unayeshinda nyumbani, unategemea mimi nitoke huko kwenye kazi nimeshajichokea, nije nikute hujamaliza kazi niingie jikoni? Kweli?
Sasa dada tena hapo ushanifanya mimi kama mfanyakazi wako.
Ujue wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Unakaribia kuolewa. Ukienda kwa mwanaume ndio utakuwa unafanya hayo kweli? Na mume wako hivyo atakuvumilia kwenye hayo? Atatoka nje ya ndoa kweli mdogo wangu kweli wewe?
Sasa nje ndo akafuate nini?
Wewe sema akafate nini, lakini ninachokuambia ni ukweli. Atafuata anachofuata, ale mapema. Cha kwanza mwanaume ale mapema ndicho atafuata kwa mwanamke mwingine. Kama anamwambia ale saa 12 wewe unampigia saa 6, nani atakaa pale? Uvivu ulionao.
Kwani uvivu sinafanya tu, nitampa vingine.
Vitu gani?
Nitampa vitu vingine.
Ah, kwa hiyo utakalia hivyo tu kwa sababu uvivu wako ni kufua, ila vingine utampa. Haya. Endea basi fanya chapu ili nile, maana nataka kutoka niende kazini. Sawa?
Sawa bosi mama. Yeah. Na mimi nitatafuta kazi nakwambia.
Haya.
Sasa unawaza nini? Kipi ambacho kinakufikirisha? Mbona ulikuwa dada mzuri sana kwangu, dada bora sana, ambaye ulinilea katika nyakati ngumu na nyakati nzuri, nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Dada ambaye ulinifanya nihisi hii dunia bila wazazi inawezekana. Lakini sijui kitu gani ambacho nilikosea. Hivi ni wapi ambapo nilikosea labda? Wapi? Au kuna kitu gani ambacho nilikuwa nacho mpaka ukaamua kufikia hatua kama hii?
Mdogo wangu, naomba unisamehe. Nimejua nilichofanya. Mpaka nafsi yangu inajuta. Naomba tu nisamehe. Ni tamaa tu ya dunia mdogo wangu. Sofia, naomba unisamehe.
Nikusamee?
Ndio, naomba unisamehe.
Hivi mimi na Mungu ni nani kuombwa samahani?
Ni Mungu na wewe pia mdogo wangu. Mtu ukijua kosa lazima uombe msamaha.
Kwa nini wakati unafanya ukulifikiria? Kwa nini ulijifikiria mwenyewe? Kwa nini ulijiwazia mwenyewe? Mbona mimi nilikuwa nakupenda? Mbona sijawahi hata siku moja kukuchukia? Au ungeniambia Sofia, kuna sehemu unakosea, unanikwaza, mimi ningejifunza. Mimi nilikuwa napata furaha na amani nikikuona tu. Japo tuko na maisha mazuri, lakini nilikuwa nafurahi. Ule upendo uliokuwa unanionyesha, kumbe ulikuwa unaniigizia, si ndio?
Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe. Napiga magoti kwako, naomba unisamehe mdogo wangu Sofia. Ninajua nilichokifanya. Ndio maana nimepiga magoti. Naomba unisamehe, nafsi iliyoko huko nisamehe, na wewe unisamehe.
Hapana. Inuka. Mimi sipaswi kupigiwa magoti. Anayepaswa kupigiwa magoti ni Mungu pekee.
Nisamehe tu mdogo wangu. Nilichokuwa nataka ni kunisamehe, hata nikipumzika nijue kwamba umenisamehe, hata tukikutana huko tuwe tuishi tu kwa amani. Naomba tu mdogo wangu.
Sikiliza nikwambie. Kila ninapoamua kufanya kitu changu huwa nakufikiria sana na nashindwa. Ila naamini ipo siku itatokea ili upumzike kwa amani.
Asante, nashukuru mdogo wangu Sofia kama umenisamehe. Najua na mimi nikiondoka nafsi yangu itatulia.
Ila si kama unavyofikiria.
Habari yako?
Salama.
Mbona umekaa hapa aliyekuwa mlango uko wazi? Ningetarajia kukuta uko ndani. Ila sasa kukaa hapa sio vizuri, watu wanapita hapa. Na wakikuona je inakuwaje? Unajua tena mtaani hapa midomo iko wazi.
Si kila mtu anaweza kuniona.
Okay. Vipi, mbona unaonekana mnyonge alafu kama upo vile out of mood? Nini shida?
Kuna kitu kinaniuma. Naumia sana. Naumia pale ambapo najiona kabisa nashindwa kulipiza kisasi, hususan kwa watu wale wa karibu. Unajua adui wa karibu anaumiza sana kuliko adui wa mbali.
Mbona unaniacha njia panda? Nakumbuka mimi nawe tumezungumza mengi sana na tumeelewana vitu vingi na tumeahidiana vitu aina mbalimbali. Sasa leo mbona tena unakuwa na huzuni mpaka unafikia hatua ya kulia, unazungumza vitu vya mafumbo? Aliyekuwa mimi nishakwambia unapokuwa na shida yoyote tushirikiane, japo sina chochote, japo sina nguvu yoyote, lakini nitakusaidia. Sasa leo unapofikia hivyo unalia na aliyekuwa una nguvu, una uwezo wa kufanya chochote, mimi nitafanyaje?
Sikiliza nikwambie, kuna nyakati nguvu haziwezi zikazidi hisia. Asije akakudanganya mtu yoyote yule. Katika maisha hisia ina nguvu sana kuliko hata nguvu zenyewe. Kuna wakati inauma pale ambapo uliwekeza upendo wa dhati kwa watu ambao kumbe walikuwa hawajali upendo wako. Hata sijui nafanya nini.
Sasa ukizungumza maneno hayo mimi mwenyewe unanipa unyonge, alafu hupaswi kabisa kuishi hivyo. Mimi ni mwanamke wa nguvu, tena mwanamke wa shoka. Ulivyo na wewe mimi sina, na nilishakwambia tokea mara ya kwanza, na tokea siku ile tulivyozungumza, nilikuahidi kabisa sitaki upate maumivu, sitaki ujisikie vibaya kama mimi nipo. Chochote unachostahili kusaidiwa, basi mimi nitakusaidia, japokuwa sina nguvu kama wewe. Wewe una nguvu, una uwezo wa kufanya chochote, una uwezo wa kujigeuza vile unavyotaka. Mimi vyote hivyo sina. Kwa hiyo usiwe hivyo, unatakiwa uwe happy, uwe na furaha, unatabasamu, kwa sababu haya ndio maisha ambayo tayari Mwenyezi Mungu ameshakupa. Na mimi mbona sijakutenga mpaka leo niko na wewe, kwa sababu nimekubaliana na wewe kwa kila kitu. Kuwa sawa, kuwa happy, kuwa humble.
Mbona leo uko romantic sana?
Unajua sisi wengine tumechezwa unyagoni kwamba ukizungumza na mwanamke usizungumze kama vile unazungumza na abiria kwenye daladala. Kwa hiyo lazima kidogo tulifuse ya maneno. Mimi nakuahidi kwamba hautolia tena kama unavyolia leo, na uwe na amani kwenye moyo wako. Kipindi ninavyokuja mimi tu sitaki kukuona ukiwa na huzuni, nataka uwe una furaha, unatoa maneno mazuri. Muda mwingine unipe hata nafasi.
Sio maneno yako tu, hata sura yako inazungumza. Acha nikakupe kile ambacho unastahili.
Nini iko tena jamani?
Twende ndani ukaichape.
Ha?
Unasema?
Kaka. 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 Oya. Baba. Wandengenya. Wandengenya.
Bwana kaka vipi?
Freshi.
Ah, samahani kidogo. Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Ah, bwana mimi naitwa Nasibu. Samahani kwa kusimamisha barabarani. Sura yako sio ngeni kwangu. Na mtu kama nishawahi kukuona naye sio mara mbili sio mara tatu.
Ni nani huyo?
Ah, yule mtu bwana anaitwa Wandengenya.
Ah. Kumbe unazungumzia Wandengenya?
Yeah.
Yaani mimi na Wandengenya ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya marafiki. Kazi ya Wandengenya kazi yangu, kazi yangu kazi ya Wandengenya.
Ah. Nimeipenda hiyo brother. Asante sana. Basi natumaini Wandengenya nitampata kwako. Maana nishamtafuta sio zaidi ya mara tatu mara nne na nishaenda kwake sana tu. Hayupo. Simu zangu nampigia apokei na sometime hapatikani kabisa. Sasa nimejaribu kutafuta pote anapopatikana yeye lakini nakosa majibu ndugu yangu. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kumpata Wandengenya.
Ah. Kaka, shida yako sio kubwa na wala sio ndogo. Kwa sababu unaona mimi siku ya pili namtafuta Wandengenya simuoni. Hivyo nimetoka kwake kumsaka huko, nimemkosa. Kwa hiyo mimi sijui nakusaidiaje ndugu yangu. Ikiwa mimi mwenyewe nahitaji kusaidiwa ili nimpate ndugu yangu.
Wandengenya. Lakini wewe unaweza ukampata na umesema ndugu yako.
Ah, sio kumpata, cha kufanya hapa. Kwa sababu mimi namtafuta na wewe unamtafuta. Nipe mawasiliano yako. Mimi nikimwona nakustua, wewe ukimwona unanistua.
Basi sio okay, straight nikuandikie namba. Yaani Wandengenya amekuwa mtu adimu sana.
Yaani ulivyosimama nikajua una biashara, una kazi unataka tufanye.
Ah, wewe mtu wa misheni misheni au sio?
Ni dalali mkubwa.
Ah, dalali. Naogopaga sana nyinyi. Mtu akitaka kupanga basi ya mwezi mmoja unachukua kilazima. Sema mnakula sana.
Eti eh?
Save na simu ndugu yangu.
Ah, Nasibu. Okay.
Utanitumia ujumbe ili niweze kusave bwana.
Haina noma. Basi poa ndugu yangu.
Basi asante sana ndugu yangu. Haya bwana.